Wanamheshimu sana. Sema wanamheshimu sana. Huyu mama alikuwa mvumilivu. Nilimpa tu agizo. Wale wanaomkumbuka, alikuja analia. Baba, yani mimi, yani mume wangu mwenyewe. Niseme mpaka tatizo la mume wake alilokuwa nalo. Nilisema usichukie.
Asema tu baba.
Mume wake, wachawi washenzi sana, wakachukua nguvu za kiume za mume. Ndoa ikawa chungu. Akafika hapa, akaja na mume wake, tukamwombea mume wake. Tukaachilia nguvu za kiume. Msinitazame vibaya. Kama mganga anasababisha watu wana nguvu za kiume, hata Yesu ni zaidi. Sema amina katika jina la Yesu. Unafikiri angekuwa na nguvu za kiume ungepata mtoto? Bwana akaachilia nguvu za kiume. Sema amina. Akaachilia upako. Bwana akazibua mirija waliosema haiwezi kuzaa mtoto. Mambo yakakaa sawa sawa. Leo tuna mtoto katika jina la Yesu. Sema amen. Watokee watu wenye imani, mambo yabadilike. Huyu mama alikuwa akikaa kazini kwake ni shida. Analia. Ulikuwa unajisikiaje ukiona wenzio wamepakata watoto wewe huna mtoto?
Yaani nilikuwa najisikia vibaya, yaani hata wakikaa wanasimulia habari, mtoto leo amefanya hivi, yaani mtoto anaongea hivi, yaani wanafuatisha vile mtoto anavyoanza kusema. Yaani moyoni nasikia, yaani nasikia nasema Mungu hivi mimi nina nini?
Anasema nina nini mimi? Kwani kabla ya kuja hapa ulikuwa hujazunguka zunguka kwa waganga na wewe?
Baba, nimezunguka, nimepita, jamani, nimezunguka, nimeenda Zanzibar, nimeenda Mtwara, nimezunguka huko Mbozi, kila nikienda naachilia hela, pesa ilikuwa ikae mikononi.
Utafuta watoto. Pesa. Unatafuta mtoto.
Nikienda nasema hapana, basi ngoja niende kanisani. Nikienda kanisani wataniombea, lakini wapi?
Bado.
Bado narudi tena nasema hapana, ngoja niende tena. Mbona wananiambia huko yupo mtu ambaye anaweza, ngoja niende. Nikienda nikirudi, kwanza mimi ndo naumwa kabisa.
Ndio naumwa zaidi.
Lakini tangu nimefika hapa nikamwambia Mungu inatosha nilipozunguka na kuachilia wewe Mungu.
Kafika kwenye mabanzi.
Na hema hili, jamani, hema hili niacheni tu. Lilinipa ujasiri, lilinipa ujasiri baba huyo amenipa ujasiri. Alinipa ujasiri wa hali ya juu, na kweli nilimtambua huyu Mungu ambaye yuko katika hema hili. Ni Mungu wa ajabu sana.
Piga makofi kwa Jehova, haleluya. Sema fire. Piga kelele fire. Shetani ni mshenzi. Huyu mama alipokamata mimba miezi ile, ilikuwa ni mwezi mwisho ile siku umekuja hapo nalia. Ilikuwa ni mwezi wa 8, miezi 8 wakapima mtoto hachezi tumboni.
Ile ilikuwa ni miezi 8.
Mama akajua sasa mtoto amekufa tumboni. Napenda watoto kama hawa. Wanakaa kwenye agizo, na wewe mwingine nakuagiza leo. Lazima ujue kuna watu ambao Mungu aliruhusu wawepo duniani ili wewe uwe salama. Nilimwagiza huyu mama, yani mama, hata kama utakwambia mtoto amekufa tumboni, wewe njoo naye, mimi nitafufua. Sema amina katika jina la Yesu. Sasa wengine wanasema unawezaje kufufua? Si Mungu anafufua. Sikiliza, ni watu kutokujua. Yesu alisema nimewapa mamlaka. Akina Petro alipewa mamlaka. Leo hayuko Petro, kuna walioipokea injili kwa kina Petro ni akina Apostle Luka. Sema amen. Mama alikuja mapigo mtoto hakuna tumboni. Akasema sasa ndo mtoto amekufa. Sikio nilikuwa naenda kwenye ubatizo na watu. Akanipigia simu, baba, yani analia. Unajua kulia, huyu mama alilia. Ungekuwepo ile siku usingekuwa jasiri. Nikamchungulia pale, mama ameingia hapa na gauni ile oversize. Unajua mtu akishakuaga mjamzito. Si ndio mama?
Kweli baba.
Haleluya. Yani yuko analia tu, tumbo liko mbele. Nilipofika hapa akamwambia baba, shika tumbo hili, hamna mtoto humu, apigi mapigo. Nikamwambia usiogope mwanangu, hata kama hachezi mimi nitamruhusu acheze, mwaka huu tunabariki mtoto. Nikamwambia mwaka huu tunabariki nini? Mtoto. Tulikuwa na wewe jamaa, si ndio? Nikabaki humu. Akasema weka tu mkono tumboni. Nikabandika mtoto, nikamwambia wewe mtoto uko tumboni. Yaani hata kama umekufa inuka sasa hivi. Unanielewa? Nikamwambia mtoto inuka sasa hivi. Kile kitoto siku ngapi kilikuwa kijacheza, kikaanza kucheza. Nikamwambia tayari, hebu shika angalia vipi unaona? Kikaanza kwenda huku kinakwenda nini? Nabii ameshatamka, sema amina.
Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Kuna watu